Ule ambaye aliletea rais aibu akatukataza, akasema msiende Marsabit, hawa watu hawana shares. Lakini mbunge mmoja hapa alimleta mswada, tukajadiliana, tukasema huyu mkabila tumuondoe ili tukue huru kufika hapa Marsabit. Si leo tumefika? Na tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha tukafika. Vijana wa Kenya, mimi nikiwa mmoja wenu, ila nimevaa hijab na rinda. Jana tumeona kweli vijana wanampenda Ruto na wanapenda serikali ya Kenya. Jana tumeona kijana mdogo anaitwa George akasema, mimi nataka kualika vijana wenzangu tukunywe soda, tukunywe chai, tuonyeshe Kenya vijana hawataki fujo. Na jana tumeona vijana mpaka tukajiuliza, hii ni Kenya kweli? Kule KICC tuliona maajabu, sisi wamama tukacheka, tukacheka, tukasema vijana wa Kenya wana akili, isipokuwa wachache ambayo wameungana na ule mkabila, ule mfitina, ule farao kamili. Sasa vijana tunawasifu kama wamama, tunasema muendelee kutembea hivyo. Panapo makosa, tunaomba tukae chini tuongee kama Wakenya. Baba Raila Amolo Odinga, ambaye ni baba yangu, ambaye ni mkuu wangu katika chama yangu, ambaye ni baba wa taifa ya Kenya, alimuita William Samoei Ruto akamwambia, kijana yangu, naona unatatizwa, ila tulipigana kutafuta kiti, lakini tukae chini, mimi nikiwa mzee wako, wewe uwe mtoto wangu, nikufundishe vile tutaishi kama Wakenya. Alifanya vizuri au mbaya? Si amani ikapatikana Kenya? Na sisi ndio tulikuwa tunaandamana. Na baba akatuambia, wasichana wangu na vijana wangu, nchi yetu itachomeka, tukae chini, tukae kama Wakenya. Na sisi sasa wafuasi, jeshi la baba, tunasema tutamshika William Samoei Ruto kufa kupona, kufa. Hakuna atakayechezea hii serikali. Kwanza umri wako haukubali. Tuko na vijana, ukiangalia hapa kuna vijana, kuna vijana damu yao ni moto, tutapita na wewe Munyoro. Angalia laini yako, angalia laini yako Farao, tutapita na wewe kwa hiyo mto. Na nyinyi wamama wa hapa, nyinyi hamjui kufanya siasa hii inafanya. Nyinyi piga magoti chini, omba dua yako, ombea William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu awajalie, awezeshe kuendesha nchi ya Kenya, nchi yetu ipate amani, na sisi vijana tulioungana hapa chini ya Faruk. Mnamwona huyu kijana anaitwa Faruk? Sasa kama kijana mdogo hivi ako na akili ya kuunganisha hii makabila yote hapa, na baba mzee tumbo kubwa, tabia mbaya, hawezi kuunganisha Kenya, kazi yake ni kupiganisha Kenya. Sisi tutaendeza hii Kenya, tutahakikisha tumepata amani. Nyinyi mnaoitwa wachache, hata mimi kule ninatoka juu ya hijabu yangu naambiwa mimi ni mchache, lakini tunasema sisi tulio wachache tunataka kuungana, tushikane, tuonyeshe Kenya uchache wetu, ndani yetu kuna wingi wetu. Nyinyi mlio wachache, kwa ishara ya mkono, wangapi wanapenda baba Raila Amolo Odinga? Ngapi wanapenda William Samoei Ruto?
Wakati mimi nilikuwa ODM napambana na baba, tukatafuta tukateleza, hatukupata. Lakini nyinyi watu wa Marsabit mkapigia Mheshimiwa Ruto kura 2022. Tena naomba sana kwa heshima, 2027 mshikilie yeye. Mshikilie yeye. Na kushikilia yeye mnatingiza vidole mbili. Nataka nione ishara ya Mheshimiwa Ruto vidole mbili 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 mbili. Naomba ni comment kitu ambacho Mheshimiwa amesema hapa. Mheshimiwa amenena mambo mengi, Mheshimiwa Lekuton. Wewe mwenyewe ukitutuma, na pia narudishia wewe kwamba kile kitu ambacho utaleta bungeni kuhusu watu wa Laisamis, hesabu mimi mbele kwamba mimi nitakuunga mkono ili tuletee watu wa Laisamis ile ambayo inahitajika. Nikiwa hapa, Mheshimiwa amehesabu kwamba polisi wapate nafasi kidogo. Tukingojea ile ya polisi kubwa, Mheshimiwa Lekuton, ng'ang'ana hapo OP. Kuna shindanga hapo na nafasi mingi za watu wa NYS. Hao vijana waendelee, waende kwa kambi ya NYS, wa train hapo Ili wakingoja kupata nafasi kubwa za jeshi na kuingia NYS. Mwisho, naomba sana kwamba Mheshimiwa Ruto ni mwanaume kamili. Akipeana wafugaji mambo ya ng'ombe kule kwetu Western, ametulinda katika mambo ya sukari. Na mimi na watu wetu wa Economic Lake Region Block hatutawacha yule mtu ambaye ameshika sisi kwa mambo ya miwa. Na mimi nafurahi Meja Teko amegusia kwamba zoni yenu ya wafugaji 104 counties, I mean 104 MPs. Sasa ongeza zile 14 counties za Lake Region Economic Block. Unaona hiyo hesabu ile inasonga? Kumaanisha kwamba 2027 sio kwamba Mheshimiwa Ruto atasukumwa namna hivi, hapana. Mheshimiwa Ruto ako na kura zinatosha kikapu, na sisi tutakuwa tunachangia yeye hapo 2027 asubuhi Ruto aingie ndani kwa muhula wake wa pili.
Tumekuja kuempower wamama, kuja kuunga wamama mkono. Na tulikuwa wakati wa kampeni ya 2022, Rais William Ruto agenda yake, sera yake ilikuwa kitu inaitwa bottom up, kuinua wale wako chini kuwapeleka juu, si ndio? Na nimesikia hapa mmevote 90% of watu wa Laisamis constituency mlivote William Samoei Ruto, si ndio? Si ni kweli? Na ni kwa sababu mliamini ile agenda yake. Mlikuwa nataka hii ikifika wakati yake arudishe mkono, na ndio sababu sisi kama viongozi wake, timu wake, tumekuwa hapa leo ili kuunga hiyo agenda mkono, to support wamama wa Laisamis constituency. Mmetukaribisha kwa hayo. Sasa tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, sisi wafugaji kutoka Northeastern, Upper Eastern, Turkana, Marakwet, we are 104 members of parliament. We are 14 counties. Na sasa tunataka kudeclare hapa Bwana Cheruiyot ya kwamba sisi ni hii region, it is our time. It is our time ya for development. Tumeteswa miaka mingi sana. Tumenyanyaswa kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu sana. Na sasa it is our time. Wale walipatiwa cherry fund ya coffee wamekasirika. Wale walipatiwa pesa ya miraa bilioni sijui ngapi wamekasirika. Wale walipewa pesa ya maziwa dairy what milk wamekasirika. Wale walipatiwa pesa ya majani chai wamekasirika. Sisi bado hatujakasirika. Tunaomba Bwana Cheruiyot, peleka ripoti kwa Mdosi. Umwambie wale watu wa Asal region, the 14 counties region, it is their time. Ndio sababu mambo ya livestock iangaliwe vizuri sana sasa. Tupewe pesa kama yale walipewa all the farming communities ya nchi. Hata sisi ni wa Kenya. Nasikia mwingine wanasema rais alitoa mambo ya vetting. For us, kutolewa kwa vetting kwa hii region, it is a new independence for us. Ni independence mpya, ni kama tumeanza 1963 saa hii sisi kwa hii region. Na sasa tukate kipande, sio? Sio mambo yote yametolewa. Si tukate kipande. Na wanasema sisi ni refugees. We have no apologies to make. Sisi si refugees, si ni wa Kenya na tutakuwa wa Kenya na tulikuwa wa Kenya na tutavote 2027 100% William Samoei Ruto. Ama si kweli? Si tumekubaliana hivyo? Watu wa Laisamis wanasema hivyo? Ni wakati yetu, sio? It is our time. Na wale wanasema sisi ni wachache hawajui in the last 20 years wazee wa hapa hii region tulikuwa tumeoa wabibi wangapi? Watatu, wanne. Kwani tulikuwa tunafanya kazi gani? Kwani tulikuwa tunafanya kazi gani wakati tulikuwa na mabibi? Si yuko watoto wako? Si wako tayari? Tuko tayari, sio? Wao walikuwa wanazaa wakati ilikuwa baridi huko kwao, na sisi hapa tumeanza kununua ACs na mafan na tuko chonjo na tuko tayari na ile kazi tunafanya, ama si kweli? Si mko tayari kwa numbers? Tunataka hizo numbers itokezee, ionekane, si refugees, ni wale namba zetu ya halali.
Mnaweza kumbuka mwaka uliopita Rais William Ruto alikaa pamoja na Raila Amolo Odinga Wakasema kwamba lazima tuanze mrengo mpya ambayo inaitwa broad based, ili hiyo broad based isawazishe Kenya. Haiwezekani kwamba ukifika hapa Laisamis, ndege inaingia Laisamis na ndege inaingia kwa vumbi. Na ukienda katika pali pengine kama Central, uende Nyanza, uende kule Western, ndege ikiingia inaingia kwa lami. Hiyo haiwezekani. Ile Kenya tunataka ni Kenya ya usawa ambayo kila mtu anakuwa Mkenya. Bwana Cheruiyot, ukiona mkutano kama huu, wewe tumetembea na wewe Kenya mzima. Ukienda kwa mkutano ya wamama kama hawa, kila pale tumeenda Bwana Cheruiyot, umeona kwamba wamama wamekaa hivi, lakini mbele yao ukiona watoto wamekaa pia pale. Kila pale tumeenda. Juzi tulikuwa kule Kericho, tukapata wamama wamekaa na watoto wao wamekaa. Angalia yale ambayo tumeona hapa. Tunaona wamama wamekaa na watoto hawako hapa. Shida ni nini hapa? Shida ni kwa sababu hapa kiangazi imekuja kwa wingi, hakuna chakula hapa Laisamis ambayo imefanya watoto hata waendi shule. Hiyo ndio shida iko hapa. Wakati ambapo tunaongelea barabara, Bwana Cheruiyot, tukirudi kule Nairobi, let us make sure kwamba ile ministry ya Asal imeleta chakula hapa no, hapa Laisamis, na pia kapele ya shule ya watoto ipelekwe ikuwe sawa, watoto hapa pia waende shuleni kama watoto wa pale pengine. Ya mwisho Bwana Cheruiyot, mimi naongelea mambo ya basari. Haiwezi kuwa kwamba basari ya Kenya inapatiwa watu wako Nyanza, watu wako Central, watu wako Nairobi sawa na watu ambao wako huku. Haiwezi kuwa sawa. Ati watu huku wanapatiwa basari shilingi 3,000 na wengine pia wanapata shilingi 3,000 kule, na wako na access kwa vitu mingi sana. Basari ya huku Bwana Cheruiyot, tukiangalia, saidia huyu mjumbe apate hata hiyo basari ifike hata kama 10,000 ili watoto waende shule. Na ya mwisho kabisa, tuliongelea mambo ya kitambulisho na tumekubaliana kwamba hapa pia watu ni wa Kenya. Na asikia watu wengine kama yule Watermelon aliongea juzi akisema kwamba ukipatia watu wa huku kitambulisho ati hiyo umepatia refugees. Hiyo ndio walikuwa wanataka kwamba Kenya watu wapigane au wabaki Nairobi, alafu watu wa huku wapigane alafu waende nje ya Kenya. Hiyo tumekataa. Watu wa Rendille, watu wa Borana, watu wa Elmolo, watu wa Marsabit County pia ni wa Kenya, vitambulisho yao lazima wapatie kama Kenya moja.
Ule ambaye aliletea rais aibu akatukataza, akasema msiende Marsabit, hawa watu hawana shares. Lakini mbunge mmoja hapa alimleta mswada, tukajadiliana, tukasema huyu mkabila tumuondoe ili tukue huru kufika hapa Marsabit. Si leo tumefika? Na tunashukuru Mungu katuwezesha tukafika. Vijana wa Kenya, mimi nikiwa mmoja wenu, ila nimevaa hijab na rinda. Jana tumeona kweli vijana wanampenda Ruto na wanapenda serikali ya Kenya. Jana tumeona kijana mdogo anaitwa George akasema, mimi nataka kualika vijana wenzangu tukunywe soda, tukunywe chai, tuonyeshe Kenya vijana hawataki fujo. Na jana tumeona vijana mpaka tukajiuliza, hii ni Kenya kweli? Kule KICC tuliona maajabu, sisi wamama tukacheka, tukacheka, tukasema vijana wa Kenya wana akili, isipokuwa wachache ambayo wameungana na ule mkabila, ule mfitina, ule farao kamili. Sasa vijana tunawasifu kama wamama, tunasema muendelee kutembea hivyo. Panapo makosa tunaomba tukae chini tuongee kama Wakenya. Baba Raila Amolo Odinga, ambaye ni baba yangu, ambaye ni mkuu wangu katika chama yangu, ambaye ni baba wa taifa ya Kenya, alimuita William Samoei Ruto akamwambia, kijana yangu, naona unatatizwa, ila tulipigana kutafuta kiti, lakini tukae chini, mimi nikiwa mzee wako, wewe uwe mtoto wangu, nikufundishe vile tutaishi kama Wakenya. Alifanya vizuri au mbaya? Si amani ikapatikana Kenya? Na sisi ndio tulikuwa tunaandamana. Na baba akatuambia Wasichana wangu na vijana wangu, nchi yetu itachomeka. Tukae chini, tukae kama Wakenya. Na sisi sasa wafuasi jeshi la baba tunasema tutamshika William Samoei Ruto kufa kupona, kufa. Hakuna atakayechezea hii serikali. Kwanza umri wako haukubali. Tuko na vijana, ukiangalia hapa kuna vijana damu yao ni moto, tutapita na wewe Munyoro. Angalia laini yako, angalia laini yako Farao, tutapita na wewe kwa hiyo mto. Na nyinyi wamama wa hapa, nyinyi hamjui kufanya siasa hii inafanya. Nyinyi piga magoti chini, omba dua yako, ombea William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu awajalie, awezeshe kuendesha nchi ya Kenya, nchi yetu ipate amani, na sisi vijana tulioungana hapa chini ya Faruk. Mnamwona huyu kijana anaitwa Faruk? Sasa kama kijana mdogo hivyo ako na akili ya kuunganisha hii makabila yote hapa, na baba mzee tumbo kubwa, tabia mbaya, hawezi kuunganisha Kenya, kazi yake ni kupiganisha Kenya. Sisi tutaendeza hii Kenya, tutahakikisha tumepata amani. Nyinyi mnaoitwa wachache, hata mimi kule ninatoka juu ya hijabu yangu naambiwa mimi ni mchache, lakini tunasema sisi tulio wachache tunataka kuungana, tushikane, tuonyeshe Kenya uchache wetu, ndani wetu kuna wingi wetu.